Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kulikuwa kuna vita kubwa wiki hii ukimhusisha Billnass pamoja na Nay wa Mitego, na hii ilikuwa ni baada ya tu ya Billnass kuweza kufanya interview pale East Africa Radio na kuzungumzia namna tu ambavyo Nay wako na tofauti na vitu vingine kama hivyo. So aliulizwa tu kuhusiana na beef lake na Nay limeanzia wapi, na aliweza kutupa story yake mwanzo mwisho, na baadaye baada ya kutoa story hiyo mwanzo mwisho, Nay wa Mitego akaja akajibu na kuandika waraka mzito na kumshutumu kwamba Billnass ni mwizi na hafai kujitetea kwenye masuala ya media. So wao ni ardhi na mbingu, ndio maana hawawezi tena kukaa meza moja and stuff like that. So na swala hilo pia likamuibua Nandy the African Princess, kwa sababu Nay wa Mitego alizungumza kwa jazba sana na kusema kwamba mshikaji ni kama ameishiwa na hana kitu ambacho anakitegemea zaidi ya kumng'ang'ania tu Nandy the African Princess. Kwa hiyo hicho ndo kilichomuibua Nandy na kuja kusema kwamba kwa nini unanitajataja ovyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi sihitaji kutajwatajwa. Kwa Nandy naye akaja akashusha waraka mzito pale chini na kuweza kumnanga Mheshimiwa Nay wa Mitego. Bado vita ni mbichi, na baadaye aliweza kupatikana yule ambaye alisababisha, ni mshikaji ambaye anaitwa Amini, ni cameraman, alikuwa anafanya kazi na Nay wa Mitego kipindi hicho, na ndo alitumika kutengeneza hiyo drama kwamba Billnass aonekane ni mwizi, ameiba kiasi cha shilingi 150,000 kwenye wallet ya huyo mshikaji. Kwa hiyo walimtengezea zengwe na baadaye wakampeleka polisi, ikabidi mshikaji alipe kiasi cha shilingi 500,000. Na by the way ameapa kabisa kusema kwamba ametoa 500,000, lakini itawatesa sana Nay wa Mitego pamoja na huyo mshikaji ambaye wamemlipa hiyo pesa. Kwa hiyo inaonekana kama hii bifu ilitengenezwa tokea mwanzo na ilikuwa na lengo la kumpoteza Billnass kabisa kwenye ramani ya muziki. Una maoni gani kwenye hili?